Yes, bwana, kwenye PTVTanzania leo nimeamua nipige mastori kidogo na mwanamuziki IBRAAH JUNIOR, na anakwenda kuzungumza kwa mara ya kwanza kabisa mambo mengi kweli kweli kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia changamoto mbalimbali ambazo anakumbana nazo kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kama unavyofahamu kwamba muziki sasa hivi ni changamoto, lakini pia ni mashindano. Wasanii ni wengi Tanzania, lakini pia vijijini wasanii ni wengi sana ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa nikaona nipige mastori kidogo na IBRAAH JUNIOR. Bwana IBRAAH JUNIOR, ni aje?
Kama kawa, kama unyama sana.
Unyama. Unaona mwezi kabisa.
Yeah.
So, wasanii siku hizi mnawaka.
Upoaji lazima uzingatie. Ujue msanii anatakiwa awe tofauti kabisa na watu wengine kwa sababu ndo maana usanii. Yaani msanii anatakiwa awe different kabisa na watu wengine. Yeah.
Mambo ni mazuri sana.
Kabisa ni.
Umekuja kwa moto kweli kweli, spidi yako ni kubwa kweli kweli kwenye muziki wa Bongo Flava. Una nini zaidi cha ziada ambacho kinakufanya uje kwa moto kwenye muziki wa Bongo Flava?
Cha ziada ni kwamba ujue mziki unahitaji vitu vipya kila siku zinavyokucha. So tumekuja na vitu vipya. Yeah, tumekuja na vitu vipya ambavyo vinakuwa ni tofauti na mambo mengine. Kwa sababu kila siku nyimbo zinaimbwa, masuala ya mapenzi. Lakini yale mapenzi unazungumziaje? Unazungumzia kwa aina nyingine. Watu wanaimba kuachwa. Lakini kuna nyimbo nyingi sana zinaimbwa kwa ajili ya kuachwa. Sasa unatofautishaje sasa na mtu mwingine? Ya, ili nyimbo ipendwe.
Okay.
Yeah.
Lazima uje na tofauti kidogo. Kwamba wasanii wenzako wanaferi wapi ama wanakwama wapi kwenye muziki?
Utofauti ya unahitaji. Sijasema kwamba wanafeli kwa sababu wasanii wengi unakuta huyu anapendwa na huyu, huyu anachukiwa. So hamna mtu ambaye anakuwa perfect kwa watu wote. Kuna ambao watu wengine watampenda na kuna wengine hawatampenda. So wasanii hawapo perfect wote. Ushaelewa?
Mambo ya kupendana nini?
Yeah. Yeah, yani inakuwa tofauti kidogo.
Bwana, hivi ni kweli kwamba sasa hivi wasanii wa Bongo ama wanamuziki kutoka Tanzania wamevamia muziki wa mapiano? Hii imekaaje hii? Yaani kwamba wanataka kujifanya wao ndio waanzilishi hao.
Waanzilishi wa mapiano tunajua ni South, ya? Lakini ni kweli tumeiga kutoka mbele, lakini tukiangalia wenzetu wa Nigeria wameuiga, lakini wameumodify.
Hiyo hiyo ya mapiano.
Amapiano hiyo lakini wamemodify, wamewekea melody ambazo zina afrobeat za ki Nigeria. Sisi tumeenda na ule ule South.
Yaani tumechukua moja kwa moja.
Ya, kilichobadilika nasi ni lugha, kwa sababu lugha yetu ya Kiswahili, lakini ya mapiano midundo ile ile ya nje ambayo hatujaimodify. So nahisi wameiga. Nachoshauri ni kwamba waweke ubongo flavor ndani, waweke ubongo flavor kama wenzetu wa Nigeria walivyofanya, so itakuwa poa. Yeah.
Hivi labda kuiga kunasaidia nini ama kukopi ngoma ya mwenzako ama msanii mwenzako kunasaidia nini kukopi nyimbo za watu ama wasanii wenzako?
Kuiga sio kubaya,
Yaani sio kubaya kabisa kuiga.
sio kubaya, lakini una umodify vipi? Yani kwenye kuiga anatakiwa usiige, yani kwamba leo mimi nimeiga full muziki, hapana. Mfano kuna Sekeseke sijui la msanii wa
Kongo, Apollo Gwano.
Kongo ule yeah, Sapologwano, yeye nasikia kwamba alifutia nyimbo, lakini ukiangalia naye mwenyewe aliiba. So kuiba utaongea kwa sababu ujue paka uibe nyimbo wa mtu manake umeipenda. Mimi ninachoshauri ni kwamba ndio utaiba, lakini ongea kwanza na mtu ambaye muhusika ambao unataka uibe. Lakini kingine pia maproducer wanaweza kufanya kitu bora zaidi. Umeona? Kwa nini kama wewe uliomuiga usimwambie producer wako afanye bora zaidi ya kile? Umeona? Kwa hiyo maproducer tu wafanye bora na wasanii kitu bora zaidi ili na wewe uigwe sasa. So wewe uige. Yeah.
Kwa hiyo maproducer angalau warekebishe kidogo, hata kama wana copy beat kutoka South basi angalau wa modify kidogo.
Modify, yeah.
Sio wanabeba tu.
Kikubwa wanabeba lizima lizima, hapana, haitakiwi.
Ili mradi kubang.
Haitakiwi.
Okay.
Yeah.
Labda ushirikiano na wasanii wenzako ukoje? Wasanii wenzako unaonaje, lakini pia una ushirikiano nao kiasi gani?
Ushirikiano ujue hii ni production. Wasanii mnakutana studio, mnakutana. Huwezi ukawa msanii wewe kama wewe siku zote. Lazima usaidiane na wenzako. Ndio maana yake kunakuwa na collaboration. Huwezi ukasema kwamba mwaka mzima naachia ngoma peke yangu, hapana. Lazima usaidiane na wasanii wengine ili kazi ziende. Wewe utamuomba yeye na wewe pia atakuhitaji. Yeah.
Sasa hivi tumeona wasanii wachanga ama wanamuziki wachanga ndio mnakuja kwa kasi kweli kweli. Mpaka mnawazima makaka zenu. Hii imekaje hii?
Ujue
Kazenu mnawazima tu sasa.
hapana, ujue kuna ile wanasema ustaa wa haraka unaweza ukashuka pia kwa haraka, so utaangalia una maintain vipi. Ujue ku maintain kitu kilichokuja kwa juu ni vigumu sana, yani ni vigumu kwa sababu kushuka pia itakuwa kwa rahisi zaidi kulikoni ule ambaye anaanza pole pole ule, umeona? Kwa hiyo mi nachosema kwamba ustaa huu wa haraka, kwamba kupanda tu kwa haraka kuwa juu zaidi ya wasanii wengine inakuwa kidogo hapo ku maintain ni vigumu sana. Unaweza ukatoa nyimbo moja ikaiti sana, utakuja utoe nyingine ambayo itakuwa sawa na ile uliotoa, inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo utakuja utajaribu, utajaribu, watu watachoka, kumbe alikuja na ile moja tu. So ile moja imekuwa ambayo ndo ya kutuzima sisi, unapotea.
Labda sawa, kwa ujio wako ni mwanamuziki gani ama msanii gani ambaye unamuona kabisa da, huyu jamaa kama namuhofia hivi anaweza kunizima muda wote yani.
Msanii ambayo tupo kwenye rika letu na umhofia ni IBRAH.
Anaweza akakuzima muda wote.
Yeah. Yeah, japokuwa naye anapitia changamoto kwa sababu yupo, nimeona ameachia kazi juzi juzi, so kazi kali sana. Yeah.
Cheki unyamwezi mle madini nini fresh.
Ameachia japo anasema hapati maokoto kutokana na sijui anabaniwa baniwa na management, so tayari sana.
Sawa. Upo kwenye lebo ama una hustle mwenyewe kama solo?
Nipo solo ila nashirikiana na Hamo Junior. Yeah, Hamo Junior.
Unakaa nyuma yako mzee ana set set mambo.
Yeah, Hamo Junior tupo pamoja as a solo. Yeye kama Hamo Junior, mimi kama IBRAH Junior. Yeah.
Na cheki cheki mambo nini.
Yeah, tunatengeneza muziki bora zaidi. Yeah.
Sawa. Unajiona wapi miaka kadhaa ijayo kwenye muziki wako?
Kikubwa ni mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu kwa sababu kila kitu ujue anapanga Mwenyezi Mungu. So kuhusu ya mwakani sija nani sana, lakini tunaanza tulipo. Ujue uwezo.
Yale maono ya mitazamo ya wewe mwenyewe kwenye muziki wako, labda bwana muziki wangu bwana, na labda baada ya miaka kadhaa natamani niwe kama mtu fulani.
Yani nahisi baada ya miaka kama miwili Mwenyezi Mungu akijalia, nahisi tutakuwa kwenye wale top 4 wa Tanzania na mimi nitakuwepo. Yeah.
Kama mwamba gani ambaye unatamani uwe kama yeye?
Walivyo kina Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, Marioo. Yeah.
Sawa, changamoto gani ambazo unapitia kwenye muziki wako? Yaani changamoto gani ambazo unaziona kwamba da, hizi changamoto ninazopitia hizi zinaweza zikanikwamisha njiani nishindwe kutimiza ndoto zangu?
Da, changamoto unazopitia ni kwamba kutoaminika na baadhi ya wasanii wakubwa. Ujue msanii mkubwa hawezi kukubali direct. Ndio maana yake tukiona wenzetu wanaendelea, kwa nini? Wanaendelea kutokana na wanasapotiwa. Ukiangalia vijana kama Rema alianza, lakini alisapotiwa kwa haraka na watu waliopo juu. Huwezi ukaniambia sasa hivi mtu kama Harmonize akafanya collab na underground. Lakini kwa wenzetu tuna msanii mmoja wa Nigeria juzi katoa albamu yake ambayo ameshirikisha wasanii wakubwa sana, Wizkid yupo ndani na ni msanii ambaye ni chipukizi. Kwa hiyo ni support, kikubwa ni support kutoka kwa wasanii wakubwa. So wasanii wakubwa ndo ujue anawabeba, mjue mkubwa ndo anambeba chini. Ndo kitu ambacho Bongo sio wasanii wetu wanashindwa kufanya. Yeah, kikubwa ni support yani.
Unatamani mwanamuziki gani awekeze pesa kwako kati ya Harmonize, Diamond na wasanii wengine? Nani awe wa kwanza awekeze kwenye muziki wako ili kuhakikisha kwamba ndoto zako zinaenda viral?
Diamond Platnumz. Yeah.
Awekeze mpunga kwako.
Kwa sababu ujue ukisikia ujue tetesi tu zinasema upande, ujue kuna upande wa Diamond mfano na upande wa Harmonize. Ukiangalia hamna mtu alotoka kwa Diamond ambaye anakuwa na vurugu vurugu kwamba oh, nilikuwa sipati hela, sijaendelezwa kimziki. Lakini nimeangalia upande wa pili huko nimeona kwamba walotoka wote wanalalamika.
Na upande wa pili huko waliotoka wote.
Wanalalamika kwamba hamna maokoto, hamna hiki na hiki, yani vitu vingi sana wanalalamika. Umeona? Kwa hiyo mimi nitaenda upande wa Diamond Platnumz. Yes.
Kwa hiyo unatamani kumuona Diamond anakunjua moyo wake, anakupa mtonyo nini ili harakati zako za muziki ziende viral.
Kabisa, ni kabisa kabisa. Ndio.
Labda wewe unajisikiaje ama huwa unaonaje unapoona Diamond anasema vibaya mtandaoni mara hivi na hivi, huwa unajisikiaje muda mwingine?
Ujue ni hamna mtu, ujue huwezi ukapendwa na kila mtu. Ya, hamna binadamu ambaye anapendwa na kila mtu. Kinachopendwa na kila mtu ni pesa tu, lakini binadamu wote hamna anaopendwa na kila mtu. Huyu atachukua maoni yake hivi, huyu atachukua hivi. Ndo kwa mfano unaweza ukaenda sehemu kwa mara ya kwanza tu umefika ukakuta watu 10. Kuna ambao watakukubali wawili au watatu watakukubali direct, lakini kuna watano watakuchukia na umefika tu ujuani nao. So hamna mtu ambao anakukubali moja kwa moja. Kwa hiyo hao ni maoni. Unakuta labda wanaotoa sana vijembe ni mashabiki wa upande wa pili. Umeona? Ni mashabiki wa upande wa pili. So hauwezi ukakubalika na kila mtu.
Ni mwanamuziki gani ambaye unampa namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava? Namba moja ni nani kwa upande wako?
Namba moja ni Diamond Platnumz, namba 2 Harmonize, alafu namba 3 tumfanye ni Alikiba, 4 Rayvanny, ya 5 Mario na wengine ya.
Kwa hiyo Mario namba 5.
Ya, nimempa namba 5. Ndio.
Tumezungumza vitu vingi sana kwenye muziki wako Bwana IBRAAH Junior, ningependa uzungumze na watizamaji pale wa PTV Tanzania. Labda ngoma zako zinapatikana wapi ili waende wakazipakue?
Kwa sasa ngoma yangu naachia mwezi ujao. Ngoma yangu naachia mwezi ujao. Ya, account yangu ni IBRAAH Junior 1, IBRAAH Junior 1. Napatikana YouTube IBRAAH Junior 1, Instagram pia IBRAAH Junior 1, Facebook IBRAAH Junior 1, Audiomack, all digital platform IBRAAH Junior 1.
Na keep up banjo moja verse 3 piga kodi 2 na che moja Domo Kaya Ferro. Siponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena unipi? Kuvaa pendeza hawaamini na dhiki. Eti nkicheka wanadhani niko freshi. Huko nilipotoka bala tupu mkosi. Nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. Baba, it's Domo Kaya Ferro from the click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana usikose. Knock knock, I'm out.